Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja. Ni wazi kwamba Gigy Money sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Of course tunajua kwamba sasa hivi hayuko tena na yule ambaye alikuwa ni mpenzi wake, kwa maana ya Honcho. Honcho huyu ni Nigeria ambaye alikuwa kwenye relation kubwa, relation ambayo ilikuwa deep sana, relation ambayo ilikuwa wazi, kila mtu aliona na akafahamu kabisa. Penzi limeingia doa, penzi limeingia kutu, penzi limevunjika, maisha yamekuwa magumu sana ya kimapenzi. Of course hii imetokea baada ya huyu kijana au huyu Mnigeria kuweza kujibishana na mama yake na Gigy Money, kitu ambacho mwenyewe Honcho alidai kwamba wameweza kumfukuza. Sasa Gigy Money akasema hajamfukuza of course na vitu kama hivi hapo. Lakini pia tuliweza kusikia ama tuliweza kuona baadhi ya videos zilizokuwa zikitambaa kwenye mitandao ya kijamii, Gigy Money akimsema au akimweleza huyu bwana kwamba hivi na vile na nini, mwanaume suruale, vitu na hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvizungumza Gigy Money. Sasa hivi kidogo ameonekana ni kwamba anapitia wakati mgumu sana, kitu ambacho kinampa wakati mgumu kweli kweli. Of course kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya sasa hivi, amefuta picha zake zote kwenye Instagram yake, amebakiza picha chache sana za matangazo ambazo ameingia nazo bia kwa ajili ya kuposti kwa maana ya Instagram. Sasa kuna picha moja ambayo ameweza kuposti, ameweka giza. Sasa hivi ameshaifuta kwenye mtandao. Maneno ambayo ameandika ni kwa Kiingereza. Sasa mimi nitakutafasiria kwa Kiswahili ili uweze kuelewa ni nini ambacho ameweza kukiandika. Anasema, nishawahi kutamani kujiua bila sababu, siwezi kula, siwezi kulala, bado siwezi kuamini, ila inaniuma, inabidi uwe mtu mzima kuelewa. Anasema haya maneno ndo ambaye ameweza kuandika Gigy Money kwenye mtandao wake wa Instagram ambao ameshafuta mpaka sasa. Sasa inaonekana kwamba huyu ndugu yetu au dada yetu alikuwa kazimika bwana, alikuwa wanaenda vizuri sana na kaka yetu kwa maana ya Honcho kutoka Nigeria. Maoni yako najua yatakuwa ni mazuri sana kuhusiana na hili. Gigy anapitia wakati mgumu, wewe unamshauri nini? Basi drop comment zako pale, basi mambo yatakuwa vizuri sana. Lakini pia ukilike, ukishare ikaenda duniani kote, utakuwa umetisha kabisa. Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.